Kweli tunaamini ni yeye tu peke yake Mungu. Unaweza kusogea pale, nataka tuchukue picha moja na mwanangu hapa. Au unaogopa kuchukua picha moja na baba? Sogea basi. Sogea hata hapa. Nikawa nasema unakumbuka ni muda mrefu kidogo, nikajua umesahau. Kuna nilikwambia hao watoto wako ni 1 2 3. Na nikakupa maagizo juu ya watoto wako hao. Unakumbuka? Unaweza kaelezea kidogo kwa ajili ya kumtukuza Mungu? Pigie makofi mama Angel jamani. Amen. Unaweza kaongea na watu hawa karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, nashukuru hii madhabahu, nashukuru watu wote nawapenda, asante. Tulikuwa tumeanza kusali kabla kanisa lilikuwa kule kwa mara tu ya kwanza.
Ndio.
Baba akatuombea, tukaendelea kuomba kama mara ngapi, tukaomba tukaomba, baba akanambia katika huu uzao wako huu wa kwanza ipo neema mimi naiona ni kubwa sana kwa huyu mtoto. Nikasema asante.
Ambaye ni mtoto nani?
Mtoto Angel. Akasema huyu mtoto ndio atakaye kuvusha wewe kwenda pengine. Nikasema baba nashukuru. Kwa kweli siku zote nipo naishi, namshukuru Mungu. Nimepata majaribu ya kuumwa, kupooza, lakini bado Mungu ananipigania na nipo na wanangu, mchungaji aishanitabiria. Namshukuru naye mchungaji aendelee kuishi milele. Hata sisi wote kanisa tuishi milele, tuendelee kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Amen. Lakini kile ambacho unaona kilitabiriwa unakiona au ukioni?
Nakiona mchungaji, nakiona, nashukuru. Na hata sio wewe tu, hadi mwalimu amewahi kunipigia simu akaniambia. Kwa hiyo naamini yote yatawezekana mema kwa sisi.
Alikwambia nini mwalimu? Naomba mnisikilize vizuri. Alisemaje mwalimu?
Ulivyoniambia wewe, na kilipita kipindi kirefu, mwalimu akaongea na Angel, akasema mamako ana changamoto gani?
Ndio.
Mbona saizi michango hatoi?
Ndio.
Kwa kweli ile siku hawakuwa wanaamini kama mama yake anaumwa. Mimi nilichukua bodaboda nikafika hadi shuleni. Kufika pale wakaamini, wakasema kweli unaumwa mama. Nikakaa pale wakasema kwa Angel hapana, angekuwa mtoto mwingine. Kwa Angel tunaamini chochote atakachofanya ni kweli. Wakaniruhusu nikaenda. Siku nyingine mwalimu akanipigia simu.
Ndio.
Akasema mama Angel usilie. Kwa hilo unalopitia usilie hata kidogo. Huyo mwanao Angel kuna kitu amekibeba kikubwa sana. Zidi kumuombea kwa Mungu. Omba omba bila kuchoka juu ya familia yako. Ndivyo alivyoniambia yule mwalimu Sambili.
Umeona?
Ndio.
Unaona? Na wakati anakuja kusema huyo mwalimu, mimi nilikuwa nimetangulia kusema au mwalimu alitangulia kusema?
Ulitangulia wewe kusema.
Nilitangulia?
Wewe kusema.
Huyu mtoto ana kitu kikubwa sana, lakini leo nitaenda kuweka mikono juu ya watoto na watoto watarejeshewa vilivyo vya kwao. Hey, hawajaelewa watu.
Amina.
Nasema leo nitawawekea mikono juu ya watoto wao, watoto wenu, na watoto wenu watapokea vilivyo vya kwao.
Amina.
Maanake usikute kilikuwa kimeibiwa kitu cha kimungu ndani yake, lakini baada ya kuwekewa tu mkono kitarejea kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa umemwona binti huyu alivyohubiri? Amehubiri zaidi ya mtu mzima. Njoo mwanangu. Narudia tena kusema wewe ni funguo ya kufungua hii familia. Hey, watu hawajaelewa. Nasema wewe ni funguo ya kufungua hii familia.
Amina.
Naziona hela siku moja mtoto huyo ananitumia. Nikiwa nimekaa hapa nikawa naona anamwambia mama, naomba namba za mchungaji. Halo, hautakula peke yako hizi hela.
Amina.
Hautakula hela peke yake za huyu mtoto wako, hutakula peke yako. Tutakula wote.
Amina. Amina.
Nikiwa hapo nikawa namuona yuko tayari ameajiriwa na mimi ananikumbuka Bwana. Aise, sio upige makofi kwa Yesu hata wewe. Baba, katika Jina la Yesu ninaachilia kibali kisichokuwa cha kawaida, iwe ndani ya serikali, iwe mahali popote, iwe kwenye chuo, iwe shuleni. Mungu, ninaomba achilia mafuta, mafuta yasiyokuwa ya kawaida. Mungu, msaidie mtoto huyo anaitwa Angel, namleta mikononi mwako. Hakuna majini wala mapepo wala mashetani wala nguvu za giza wala mapepo katika jina la Yesu yatakayofanikiwa kupigana naye katika jina la Yesu Kristo. Yesu anaenda kufanya mageuzi katika ulimwengu wa roho hadi katika ulimwengu wa mwili. Baba anaenda kukupa funguo ya kufungua familia yako katika jina la Yesu. Haleluya. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho. Mtoto huyu mama muombee sana. Wala usijutie kwamba mbona hadi umri huu sina nyumba. Huyu mtoto ataenda kukujengea nyumba. Ataenda kukuwekea maisha safi kabisa. Lakini usisahau yule mtoto wako mwingine. Endelea kuwatunza. Huu ni unabii umetoka madhabahuni pa Bwana. Na neno la Mungu ni amina, na watu wote waseme amina. Yaani Mungu sio mjomba wako. Akisema amesema. Sema amen. Imekuwa hivyo. Piga makofi mengi na vigelegele.